Mnaona kuna mvua mingi sana, na ndio kwa maana nimetembea na mawaziri wenzangu. Ukiona mto umejaa, tafadhali usijifanye hero hata sasa unataka kuvuka mto. Mama, kama ulikuwa umeenda sokoni na umechelewa, we baki upande huo, tukuje tusuluhishe kesi ya mzee na wewe, kushinda uende kwa maji na ukufie kwa maji. Si namna hiyo?
MCA amesema kesi baadaye, si ndio? Tafadhali ufanye kesi ya watu ambao wako hai kuliko ung'ang'ane kufika huko na ukufie mtoni. Onyo ya tatu, wewe mama, kama mzee alikuwa ameenda kutafuta chakula na mvua imempata upande huo, wacha alale upande huo. Kesi ya mpango wa kando tutakuja tufanye kesho yake, sawa sawa? Hatutaki watu wakufe na maji, sawa? Asanteni sana, na najua mmenielewa. Sisi tutapeana chakula kidogo, na nataka tujipange. Chakula tutaacha county kwa DCC afanye mpangilio ya kugawa, but ningependa wale ambao ni wazee sana, wakongwe, wakuje hapa karibu. Tumeleta maharagwe na tumeleta unga ya uji ya watoto. Simpigie serikali makofi. Mimi pia kama waziri wa afya tumeleta mosquito nets. Tunajua pale saa hii vile mmekuwa displaced, kuna mbu wengi sana. So nataka kuomba kina mama muhakikishe mmelala chini ya mosquito net. Sawa sawa? Total ambayo tumeleta Isiolo ni 25,000 mosquito nets. Hiyo ni kuhakikisha kila jamii, kila household itapata a minimum of 2 nets. Net ya mzee na mama na neti ingine ya watoto, si ndio? Na wale CHP ambao watatumiwa kugawa hizo neti, muangalie kama familia ni kubwa sana, mnawaongezea neti ingine, si ndio? Ndio mambo iende sawa sawa. So nimeongea mambo ya chakula, nimeongea mambo ya neti. Lakini pia mnajua tuko na hiyo mpango ya serikali ya Hunger Safety Net. Tumetumwa na serikali kuu na nataka kuwaletea salamu za Waziri Penina Malonza. Mmepokea? Na ile pesa ambayo Waziri Linturi amesema tuko na check, tuko nayo hapa. Pigeni makofi. Sasa mimi ningependa kumuita Deputy Governor